Tuendelee. Bei za dawa nchini maana yake nini? Duniani kote nchi huwa zinatakiwa kuweka viwango fulani vya juu, wanaita price cap au price ceiling, ambavyo vinataka dawa isizidi bei fulani na labda isishuke bei fulani. Unaelewa hivyo viwango? Tanzania hakuna. Akija mtu anaweza kukuuzia paracetamol kwa bei anayotaka yeye, na sheria hakuna. Iko sheria moja ya TMDA Cap 219 nafikiri, lakini wala haifanyiwi kazi. Umenielewa? Kama tuko nimekosea, nafikiri Cap 219 ndio, ehe, imefanywa marejeo pia, lakini haifanyiwi kazi. Hakuna kanuni wala sera, ni makusudi umefanya hivyo ili wapige hela. Nilitegemea kwenye mikutano ya hadhara hii mzungumze vitu fundamental, vitu vya maana vya kuokoa afya ya watu. Mnadanganya danganya watu tu hapa. Sasa ili kuhakikisha ukomo wa bei, ukomo juu na chini, ukomo wa bei nikitafsiri, wanasema ni kiwango cha juu cha bei au kiwango cha ongezeko lililowekwa na serikali kwa bei ya dawa. Lazima serikali iweke, kwa sababu usipoweka wauni wataweka bei zao, na wauni ni wengi kwenye sekta ya afya na sekta ya madawa, pharmaceutical industry. Na hii tutaudhi watu wengi, wanapata pesa, wakiwemo CCM mtandao. CCM ni mzuri, ila kuna hao wana wanajiita CCM mtandao, ni balaa, ni viwavi jeshi, wanatafuna balaa. Nimekusanya data zao, subiri. Ukomo wa bei ni nini? Ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu na bei zinazotabirika. Ukienda Tanzania nzima, dawa kiwango ni kile kile. Hii unamlinda mtu mwenye kipato kidogo, iwe kwenye duka la serikali au kwenye duka binafsi, kiwango ni kile kile. Hamna kusema mimi duka langu lina AC. Panado inauzwa hapa mpaka hapa, isizidi. Unataka ndio, hutaki kwa heri. Ukomo wa bei unatumika kwa waagizaji wa dawa. Sasa hivi wanaagiza dawa. Sasa hivi ukomo wa bei hautumiki kwa waagizaji wa dawa, wanaagiza na wanauza wanavyotaka wao. Ukomo wa bei unatumika kwa wauzaji wa jumla. Waagizaji wa dawa ni importers, wauzaji wa jumla ni wholesalers. Lazima tuwaambie, hata kama unauza kwa jumla, paracetamol isizidi hapa, isipungue hapa. Wazi na ukweli kwenye mambo ya madawa ndio msingi wa kuweka afya kwa watu wetu. Hakuna Tanzania viwango hivyo, hakuna, wanakudanganyeni, hakuna. Do, muda umeisha. Watu wa Instagram wanaweza wakatoka mara moja, afu tutatafuta namna ya wao kurudi. Ehe, umeelewa? Na wauzaji wa reja reja, yule ana kiduka cha dawa baridi anaambiwa paracetamol isizidi hapa, isipungue hapa. Lakini pia kuna aina unapokuwa unatengeneza hivi viwango, unasema kuna kitu wanaita bei ya rejea, Kiingereza wanasema reference price, au mwingine anasema factory gate price, and then unakuja unasema inaitwa cost plus au bei na ziada usafiri, labda kodi. Alafu kuna ile neno limekuwa ligumu kulitamka, therapeutic class prices. Hii inaangalia bei kulingana na kundi la tiba magonjwa. Hizi ni za kansa, hizi ni za VVU, hizi ni za nimonia, hizi ni za figo, hizi ni za moyo, ndio tunaweka viwango pale. Lakini hawa ndugu zangu, yote hayo hawataki. Malengo ya ukomo wa bei ni kuhakikisha upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu na usawa katika upatikanaji wa huduma, na husaidia huduma ya afya kwa wote, na kuongeza uwazi na kupunguza tofauti za bei kwa bidhaa ile ile. Lakini inahamasisha matumizi ya dawa halisi na nafuu, tunaita generics. Zile ni wasimulia mwanzoni. Generics ni unatengeneza paracetamol. Branded medicine ni kama kusema Panadol, ni kile kile, lakini hizi generics tunaweza tukatengeneza hata sisi wenyewe, lakini pia na matumizi sahihi ya dawa. Sawa. Sasa hapa Afrika Mashariki, unajua kuna kitu kimoja nataka mfahamu. Kwa sababu ya hili genge Na mamafia katika sekta ya madawa hawataki Afrika na particularly Tanzania tujenge uwezo wa ndani wa kutengeneza dawa zetu ili waendelee kutugeuza sisi soko la dawa. Takwimu zinasema ni kiwango kidogo sana tunatengeneza dawa hapa Afrika Mashariki, huenda itaweza kwa kati ya asilimia 10 hadi 20 na asilimia 90 hadi 80 tunaagiza dawa kutoka nje. Hii ni mbaya sana, lakini nitakwambia hapa Afrika Mashariki pia hii ya kuweka viwango inafanyika. Sijapenda kutumia mfano huu, lakini Rwanda ni nchi ambayo ina viwango, ina sera, ina sheria na ina kanuni. Rwanda huuzi dawa holela, take it or leave it. Bei zetu za dawa ni hizi. Oh, Cuba pia huuzi dawa holela, bei zetu, viwango vyetu ni hivi. Tanzania holela, na Tanzania sio holela, ni viongozi wetu tuliowapa dhamana ndio wanakubali uholela, tukatae. Na hapa Tanzania dawa zinazouzwa na sekta binafsi hazisimamiwi. Na si kwa mimi sipendi sekta binafsi, naipenda, lakini sekta binafsi ambayo ni responsible inafanya kazi within the framework of the law, inafanya kazi katika mawanda ya sheria. Kinyume na hivyo tutaua watu hapa, na mimi siwezi kukubali. No, tunatakiwa tulinde uhai hata mmoja. Ndio maana Wakristo wameambiwa kwenye Biblia, katika ng'ombe, katika mbuzi, si kondoo 100, akipotea mmoja unaacha wale 99 unaenda kutafuta ule mtu mmoja. Ndio msingi wa uhai. Tunataka tuokoe uhai hata ule mmoja kwa kuweka viwango vya bei. Sasa unapokuwa huna ukomo wa bei, moja kwanza, unapokuwa na ukomo wa bei, hata huduma za bima zinatabirika. Unajua sasa hivi kwa mfano NHIF mkifuatilia vizuri, wao wameshaweka kwenye kila eneo, wameweka viwango vya dawa. Ni kosa kwa mujibu wa sheria. NHIF ni mtumiaji wa taarifa za viwango na bei za dawa, sio mpangaji. Muulize NHIF, hizi bei ulizopanga umetoa wapi? Ni conflict of interest, yani ni mgongano wa maslahi. Bima ya afya wanatakiwa kuwepo mahali hapa, serikali imesema dawa hizi ndio orodha. Kwa mfano hapa Tanzania kuna kitu kinaitwa zile orodha ya dawa muhimu, essential medicines list ile unachora mstari kusema hii ni shilingi kadhaa, shilingi kadhaa, shilingi kadhaa, then NHIF ndo anasema bwana, dawa hii ni shilingi kadhaa, rejea sheria, kanuni na sera. Sasa hivi NHIF wanapanga wenyewe ofisini, kwa sababu reference prices za essential medicines Bongo hakuna, hata specialized drugs reference ile rejea ya bei hakuna.